Kwenye madini leo nimeona tukumbushane mambo ya msingi kwamba kila nafasi kwenye maisha iliwahi kuwa na mtu kabla yako.
Okay. Mm. Okay.
Yaani kwa mfano sisi hapa ni watangazaji au nyie ni watangazaji, maanake kulikuwa kuna watangazaji kabla yenu, kuna wale ambao ni walimu, kulikuwa kuna walimu kabla yao, kuna huyu msikilizaji ambaye yeye ni mfanyabiashara, kuna mtu aliwahi kufanya biashara kama ya kwake, inawezekana eneo lile lile, hata kama sio eneo lile lile, lakini aliwahi kufanya biashara kama hiyo.
Mm. Mm. Ndio. Yeah.
Na kwenye bidhaa ni hizo hizo.
Ndio.
Yes, na mwingine anaweza akawa ni mkulima pia, na analima, lakini kuna mwingine aliwahi kulima kilimo cha namna hiyo hiyo.
Mm. Okay.
Sasa maana yake ni kwamba kila nafasi iliwahi kuwa na mtu. Sasa kama wewe umeingia katika hiyo nafasi, wewe sio mpya wala wewe sio wa kwanza.
Ah. Okay.
Sasa kama unataka kuendelea kudumu kwenye hiyo nafasi, hakikisha kwamba unajua yule wa kwanza, cha kwanza alifanya nini, kwamba aliweza nini kufanya kwa ubora.
Mm. Okay.
Ndio.
Usianze kuangalia madhaifu, anza kuangalia kwa ubora kwamba aliweza kufanya kitu gani. Lakini cha pili, angalia madhaifu ambayo pengine ndio yaliyomsababisha kutolewa kwenye ile nafasi.
Ndio.
Kama labda alikuwa anafanya biashara, kwa nini aliacha? Si ndio? Lazima ujiulize kitu cha namna hiyo. Alikuwa anafanya utangazaji, alikuwa mwalimu, kwa nini alifukuzwa kwenye hiyo kazi? Pengine ni kazi ya kuajiriwa.
Okay.
Lazima ujiulize. Sasa ukishajua sababu ya yeye kuondolewa kwenye ile nafasi, ndipo ambapo wewe unatakiwa kuanzia kutoka pale.
Ah. Okay.
Na ukishaanzia kutoka pale kwamba upo, lazima wauone upya. Tunachotegemea utaleta matokeo zaidi ya kile cha kwanza, na hapo ndipo ambapo tutaona matokeo yako au ukubwa wako, ndipo ambapo tutaupima.
Ndio. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ukubwa sio mwili.
Ndio.
Ukubwa ni matokeo ya yale ya kile unachokizalisha, kwamba kile unachokisema, kile unachokifanya tunakipima.
Mhm.
Okay, kwa haya tunavyoona, tunaona huyu ni mkubwa kuliko yule aliyekuwa ametangulia. Usiwafanye watu wa miss yule aliyotoka. Ndio maana kwa mfano kwenye masuala ya mahusiano wanasema haitakiwi mtu akamiss ex wake, si unajua? Kwa hiyo haitakiwi vitu vya namna hii. Huyu maanake ukiona mtu anamuelezea ex wake, juaga kabisa wewe hujafiti kwenye ile eneo.
Unataka kusemaje sasa? Mm.
Yaani upo na mtu alafu anakuambia yani fulani alikuwa hivi, juaga hujafiti kwenye ile eneo. Tafuta namna kujua yeye aliweza nini na alishindwa nini.
Okay.
Fanya vile ambavyo alishindwa, ambavyo pengine ndio vitakusaidia wewe kuendelea kudumu kwenye ile nafasi, na hapo ndipo ukubwa wako utaonekana na heshima yako itaongezeka zaidi, fursa zitaongezeka zaidi. Nirudi tu mfano wa kawaida, kama mtu anafanya biashara au analima.
Mm.
Mm.
Kama unalima labda kilimo kile kile ambacho mtu mwingine aliwahi kulima, maanake tunategemea kwamba wewe utalima kwa ubora zaidi ya yule ambaye aliwahi kulima kabla yako, ili mazao yako yawe na soko, ili upate fursa nyingine zaidi.
Mm.
Kama ni biashara vivyo hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia vya namna hii. Wewe sio wa kwanza, na kama sio wa kwanza, jifunze wale waliotangulia walifanya nini kwenye hilo eneo la kwako. Ukishajua vitu vya namna hiyo itakusaidia kwanza kufahamu, okay, natakiwa nianzie wapi kuelekea wapi. Itakusaidia sana.
Huyo ni Melo Super ametupa madini kweli kweli.
Na madini yake bwana. Madini ya Melo Super bana, ni kweli kuna madini. Kiti ulichokikalia kuna mtu ashaikalia kabisa.
Nimeshakalia.
Kwa hiyo fanya juhudi kuweza kufanya zaidi ya yule ambaye
Yeah.
Ni 98.1 Hope FM, moja kwa moja kutoka Chuo Kikuu cha Iringa,
alikuwa.
Mm.
na tumetoka kupata madini fulani hapo kutoka kwa Melo Super.
Ndio
Natumaini msikilizaji atakuwa amepata jambo la kujifunza kwamba
na kujifunza. Na ameongea vitu vya maana sana. Unajua kuna kipindi nafika time unamwona mtu unamwona ni kijana mdogo, lakini kumbe haujui memory card yake imetunza nini. Kijana anaonekana ni mdogo, umbo, umri, lakini sasa vitu anavyovitema unaweza kusema haya ni madini kweli.
Kijana wa maana kabisa.
Ukitaka kuendelea kupata madini na taarifa mbalimbali, endelea kunifuatilia kama Melo Super, na kule Facebook tunatumia Melo ya MELO Super, lakini tumetumia ya Kiswahili kwa maana SUPA.
Mm. Mm.
Lakini pale Instagram tunatumia Melo Super kama Melo Super.
What?
Mm-hmm.
Twitter tunapatikana hivyo, YouTube pia tunapatikana popote pale unatupata kwa mazina Melo Super.
Kwa Melo Super, MELO Super, si ndio?
Yeah. Yo. Ehe.